Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na jambo ambalo linaendelea huko mitandaoni. Ni kwamba mpaka tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba BURNA BOY bwana, yanayomsibu ni mazito mno. Hii ni kutokana na kwamba yeye amekuwa akihusishwa, yani katika suspects, basi BURNA BOY tunaweza kusema kwamba ndo suspect namba moja kutokana na kwamba amekuwa akihusishwa kwa hali ya juu vikali to the maximum kuhusiana na yeye ukaribu ambao yuko nao na msanii wa Marekani ambaye anafahamika kwa jina la P DIDY. Na sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba P DIDY bwana amekamatwa kwa mashtaka ambayo yanamuandama, allegations ambazo zinahusiana na yeye vitendo ambavyo amekuwa akivifanya vya unyanyasaji wa kijinsia, kuwalewesha watu na kuwaingilia bila pasipo na makubaliano nao. Umeona bwana, lakini pia vile vile kuna kesi nyingine ambayo inamwandama P DIDY ya usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya matumizi ya kingono, ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikimuandama P DIDY to the maximum. Sasa kitu ambacho sasa hivi hapa tunataka tuzungumze ni kuhusiana na jambo ambalo kwa upande wa huku Afrika bwana, msanii ambaye amekuwa akihusishwa sana na hizi allegations za P DIDY si mwingine bali ni BURNA BOY, na hii ni kutokana na ukaribu ambao BURNA BOY alikuwa nao na P DIDY. BURNA BOY bwana alishafanya kazi na P DIDY kwa ukaribu zaidi kutokana na kwamba moja kati ya album ambazo zilikuwa ni very successful kutoka kwake zilikuwa produced na P DIDY, which means kwamba wali spend time ya kutosha kati yake yeye na BURNA BOY, na hiyo ikapelekea hata BURNA BOY kupata tunzo. Baada ya hayo yote, BURNA BOY, baada ya album ya BURNA BOY kuwa produced na P DIDY, BURNA BOY akapata tunzo kubwa zaidi duniani ya Grammy kutokana na album kama vile msanii ambaye mwenye album bora zaidi. Lakini pia vile vile ni kwamba BURNA BOY amekuwa akipata show nyingi sana Marekani kuliko msanii yoyote yule kutoka Nigeria. Nadhani hicho ni kitu ambacho kila mtu anakiona kwamba sasa hivi BURNA BOY kwenye upande wa performance na shows ni msanii ambaye hakuna msanii mwingine yeyote yule kutoka Afrika ambaye anafikia level ya shows ambazo BURNA BOY amekuwa akizifanya. Umeona? Lakini pia vile vile ni kwamba ameenda mpaka kuperform katika fainali huko Europe, katika fainali za UEFA Champions League, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa msanii yoyote yule kutoka upande huu wa Afrika. Kwa hiyo BURNA BOY mafanikio yake yamekuja na yamepamba moto zaidi baada ya yeye kuwa na ukaribu na P DIDY, which means kwamba hii issue inazidi kuibua mjadala mzito kumuhusu P DIDY na BURNA BOY kwamba bwana, kuna kitu kinaendelea. Support ya P DIDY kwa BURNA BOY imekuwa imezidi, yani wema umezidi mipaka, wema umezidi viwango, na ni jambo ambalo limefanya watu wengi sana wameanza mpaka kujiuliza, na ndio maana allegations zimekuwa ni nyingi kwamba huyu jamaa bwana atakuwa katika swala la vilainishi, kwenye swala la mawese, kwenye swala la mafuta, basi BURNA BOY kuna uwezekano inasemekana kwamba hilo jambo likawa limemkuta, ni yeye pia ni mhanga wa vile vitendo viovu vya P DIDY ambavyo vimesababisha yeye kupush zaidi career yake na kufika hapo ilipofika kama tunavyoona kwa sasa hivi. Kwa hiyo kuna picha nyingi sana zimesambaa mitandaoni, kuna audio zimesambaa mitandaoni. Leo tumekutana na video zinazomuonyesha BURNA BOY akiwa na ukaribu uliopitiliza na P DIDY na vitu vingine vingi sana. Sasa hivi vitu bwana, sio tu labda tulidhania before, tulikuwa tunadhania kwamba hivi vitu vimekuwa vimepamba moto sana hapa Tanzania, kwamba wabongo wanapenda sana stories za namna hii. Kwa hiyo huenda labda tukawa tunahisi kwamba swala la P DIDY na BURNA BOY limekuwa limeshereheshwa zaidi hapa Bongo, lakini kumbe haiko hivyo. Hili swala lipo worldwide, yani mpaka Marekani na sehemu nyingine tofauti tofauti, hata huko Nigeria kwenyewe pia watu wanamshuku vibaya BURNA BOY, watu wanamuhisi vibaya BURNA BOY kutokana na ukaribu wake na P DIDY. Umeona bwana. Kwa hiyo hii issue bwana imekuwa ni worldwide news, na hata BURNA BOY mwenyewe pia alifanya interview na kuelezea, amekaa na hizo tetesi kwa unyonge kabisa, na ameeleza kwamba kushinda kwake Grammy ni kutokana na kazi ambayo yeye amekuwa akiifanya, mashabiki ambao wanamsupport, lakini wala haihusiani na yeye kufungua mwili wake kwa mtu mwingine kwa ajili tu ya kupata mafanikio ya katika career yake ya mziki. Hicho kitu BURNA BOY amezungumza na tulishazungumza hiyo na tulikuletea habari hiyo hapa hapa Trend TV, nadhani utakuwa umeshakutana nayo kama upo karibu na channel yetu. Lakini leo bwana, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimekuwa zikimuandama BURNA BOY huko mtandaoni bwana. Ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana na zimekuwa zikimwandama BURNA BOY katika kila posti ambayo amekuwa akiiweka. Kama hivi karibuni bwana, ni kwamba mwezi tunaingia huu ni mwezi Oktoba na BURNA BOY ana show mnamo tarehe 24 huko mwishoni kabisa mwa mwezi, ambapo baada tu ya kuposti kuhusiana na show hiyo ni kwamba moja kwa moja wadau bwana wamekuja kuweka comments ambazo zinaonyesha kabisa kwamba zina Yani comment za Diddy katika page ya Burna Boy zimekuwa nyingi sana kusema ule ukweli. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Director Memes amesema kwamba bwana, did you did with Diddy any did? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa, kuna watu hapa wameposti vipicha picha vya P Diddy akiwa anavua miwani. Kuna mtu anasema bwana, Diddy's property, yani hii ni mali ya P Diddy. Umeona bwana, wadau wanakuambia hivyo kwamba Burna Boy ni mali ya P Diddy. Hizo ni comment ambazo umekutana nazo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, Diddy said he miss you. Kuna mtu hapa ameandika hivyo kwamba P Diddy bwana amesema kwamba amekumisi. When are you visiting him bro? Yani lini utaenda kumtembelea kaka? Alafu akasema kwamba bwana, na Bob say make I ask you. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwa bwana haya, kwa mtu amesema kwamba bwana, P Diddy anakuulizia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amekuja amesema kwamba bwana, P Diddy anakuita huko. Hawa ni wabongo. Wabongo nao pia wamekuja hapa, comment za wabongo pia vile vile katika page ya Burna Boy ni nyingi. Unaelewa kabisa wabongo bwana, ili swala wamelishikia hatamu, wamelishikia hatamu aswa. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, come to Brazil. Kuna mtu anasema kwamba okay, crack crack crack, huyo ameweka hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana Burna, this is sad. Kwa mtu anasema bwana, are you okay bro? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Comment nyingine hii hapa, mdau amekuja amesema, amekuja tu hapa amecomment Puff Daddy, alafu amepita kushoto. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Burna Boy Grammy, Wizkid Grammy, Davido Grammy because I have I because he never wanted the oil. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine kuna wadau hapa wamesema kwamba ni Burna Boy ameshinda Grammy, Wizkid ameshinda Grammy, la Davido hajawahi kupata Grammy kwa sababu amekwepa mafuta. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba okay, Diddy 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 wa. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Diddy and you on the low. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Umeona bwana, wadau hao. Hizo ni comment za Kiingereza kutoka sehemu mbalimbali duniani katika peji ya Burna Boy. Yaani ni kwamba ili swala bwana, kumbe mpaka huko mbele napo pia wamekuwa wameanza kumtilia mashaka Burna Boy. Umeona bwana? Aha. Haya, kwa mtu anasema bwana, come answer us Burna, what Diddy did to you? Yani kwamba Burna Boy njoo utujibu Diddy amekufanya nini? Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment hapa ameandika kwamba and now we are already knowing how you get the Grammy. Yani sasa hivi tunajua wewe ulipataje ile Grammy. Nothing comes easier in this world. Hakuna kitu ambacho kinakuja kiutaratibu hakuna kitu kinachokuja kwa wepesi duniani. Umeona? Haya, kwa mtu akasema kwamba bwana Oluwa Burna, why you dey spread your nyashi for Diddy? Kwa mtu amekuja kumuuliza hivyo kwamba bwana Burna, imekuwaje ukatanua kalios kwa ajili ya Diddy? So in short ni kwamba Burna Boy bwana sasa hivi anapitia wakati mgumu sana, na katika page yake bwana comment zimekuwa ni nyingi mno, yani comment Burna Boy zimekuwa ni nyingi mno ambazo zinamhusu yeye na Diddy. Kwa hiyo hii issue bwana sio tu kibongobongo, hii issue ni worldwide. Watu wana mashaka mazito dhidi ya Burna Boy. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.